Najua watu watakuwa wanajiuliza, huyu jamaa alikuwa wapi? Huyu jamaa amejificha kinoma noma bwana. Nimerudi na nimerudi kwa moto. Si unajua, labda niwape mchongo tu. Nilikuwa design kama niko ukweni hivi, nilipofika ukweni nikatambulishwa kwa baba, nikatambulishwa kwa mama. So da, nimerudi mjini kwa lengo moja tu. Mama anategemea kuwa na send off, so design kama natakiwa nipendeze na nishine. Kufika mjini nikafika sehemu moja bwana, anajiita Epics Beauty and Style. Kwanza kama jamaa niliwaona Instagram kwa cheki, nikaona wana vitu. Bwana, Epics Beauty and Style wako poa sana. Kwa ambao wanahitaji viatu, kofia, mashati, t-shirt, nguo za kike pamoja na nguo za kiume, ama jamaa wamejipanga bwana. Instagram kwanza page yao kwanza iko sawa, kama unaweza ukaicheck sasa hivi. Inapatikana kwa epics_beauty_style au wasiliana nao kwa namba ya 0769 95 34 16 au WhatsApp namba 0689 21 57 15. Kaambia bwana, mizigo mingine kama vipi niekeni kwenye basi nikute mkoa, kwa sababu ama jamaa wanafanya delivery kwa mtu yote ambaye yuko mkoani anahitaji kununua chochote. Bwana, mimi ka design kama muone nangoa hivi, si unajua naenda kumchukua mama.
E bana, beki wa Yanga Juma Abdul apata pigo kubwa. Je, unajua ni pigo gani limemkuta Juma Abdul? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, endelea kupa update zote zinazotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini pia ukumbuke full story iko pale YouTube, endelea kuitembelea Kaskazini Mix, endelea kupata habari za ukweli na uhakika. E bana, beki wa kulia wa klabu ya Yanga Juma Abdul Jafari Mnyamani amepata pigo kubwa baada ya kuondokewa na mama yake mzazi ambaye amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Septemba 5 mwaka 2019. Na nahodha huyo msaidizi wa Yanga amepata taarifa za msiba wa mama yake asubuhi ya leo akiwa kambini jijini Mwanza akijiandaa kwenda mazoezini. Abdul anatarajia kuondoka jioni ya leo kurejea Dar es Salaam. Kupitia ukurasa wa Instagram, klabu ya Yanga imeandika: uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club kwa niaba ya wanachama na wapenzi wa Yanga unatoa pole kwa mchezaji wetu Juma Abdul kwa msiba wa kufiwa na mama yake mzazi. Yanga tuko pamoja naye katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Taratibu za msiba tutawajuza baadaye. E bana, hiyo hapo ndo update ambayo tumekupatia kutoka katika klabu ya Yanga iliyoandaliwa na Jackson Junior na imesoma kwako na mimi Mwidini Baraka. Asante sana kwa ambao unaendelea kuitazama Kaskazini Mix. Shukrani pia kwamba tayari ushaweza kusubscribe YouTube channel yetu. Asante sana pia kwamba una like, comment pamoja na kushare kupitia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Endelea kukaa karibu na sisi, usisepe.